Na hao sio watu wa mpira, ila kwa sababu siwashangae mnawahoji sana watu wa huko Posta Posta Mwananyamala washajichokea huko, lakini huo ndio uhalisia. Sheikh Toure amekuja kuthibitisha yeye ni nani, na bahati mbaya sana ni kwamba kochi wa Yanga leo aliona ni vyema aje abadilishe ladha, lakini kama anaamua kabisa huyu Sheikh Toure namuona mimi chini ya Master Key atafunga sana. Master Key si anarudi? Si kocha akasema yuko 4%, anataka 10 chini ya 10, akakutana na Simba. Nawaambia tena, kwa namna ambavyo Yanga ninavyoiona mie, Simba haitamani kabisa kukutana na Yanga. Huo ndio kweli, nawaambia ni kweli.
Simba?
Nawaambia ni kweli. Kwa namna ambavyo Yanga ilivyo, hii Simba ambayo haina wanachama hii Simba ambayo inakataa katiba, haitamani kabisa kukutana na Young Africans kwa sababu ya ubora wa Young Africans waliokuwa nao. Yanga waamue kusema sasa leo tunacheza mpira, hawakupi muda wa kuweza kupumua. Ima una mpira ama hauna mpira, wote tunajua. Simba haikufanya kwa bahati mbaya mechi ya Zanzibar, unanipata vizuri, kuweza kutupa mipira nje ni kwa sababu ya ubora wa Yanga. Ndio maana nikasema mimi nawapongeza Pamba. Pamba dakika 45 kipindi cha kwanza wamepata on target, lakini Simba haikupata. Kwa hiyo tafsiri yake Pamba imekuwa bora kuliko Simba mbele ya Yanga.
Target kwanza kwa dakika 88.
Umeona hilo balaa lake? Manake mpango wa coach Beka ulikuwa uko butu sana. Lakini Simba ilikuwa haina ubora kwa Yanga. Ndio maana sasa ninawapongeza sana Pamba.
Yawezekana kauli yako kwa Toure ya kazi pia kwa Selemani Mwalimu.
Of course, Selemani Mwalimu sio mchezaji mdogo. Unaelewa vizuri? Yule ambaye anajiita mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aliyekuwa na mdharau Selemani Mwalimu mara baada ya kuchomolewa kule kambini. Leo hii, si ndio? Anaweza kumfanyia Selemani Mwalimu na Doumbia. Tuulizane hapa. Tuulizane hapa.
Unasema Doumbia, lakini kuna wanaosema anatakiwa apewe muda labda kwenye ligi azoee.
Apewe muda nani? Hakuna kitu kama hicho. Wachambuzi hawa hawa waliowasema kina Balla Conte hawana kitu ndo hawa hawa leo wanawafariji wachezaji wa Simba. Mnaelewa? Wachezaji, amini wachambuzi hawa hawa waliosema Mohamed Doumbia Galasa, Balla Conte Galasa, leo hawawezi kusema kwa sababu ya payroll, waseme ukweli. Simba dirisha kubwa imepuyanga. Waambieni ukweli, Simba waingie dirisha dogo wakalete watu.
Kwa kwako binafsi performance ya Selemani
Simba imepuyanga ndio uhalisia. Ukimwangalia Kaleso Kitambinoma hamna kitu.
Eh?
Yes.
Nani?
Kaleso Kitambinoma. Ukimwangalia kuna kitu. Hivyo nakuuliza hiyo swali. Yaani aise, najaribu kuangalia Simba inabidi ingie sana sokoni sana. Kwa sababu Simba hii inamkosa tu Mpanzu, hali mbaya. Leo Yanga amekosa watu wangapi? Taja mziki wa Yanga hapa. Hauna Jobu mfano hayupo. Jobu, Clement Mzize, Pacome ameshamnyofoa kabisa kwenye system hayupo, si ndio? Aziz Ki, si ndio? Duke Abuya. Hawa wachezaji ambao nimekutajia Simba wanaanza kikosi cha kwanza na hakuna wa kuwatoa.
Kwa mwenyekiti wa bodi akimwona Selemani Mwalimu leo,
Roho inamuuma sana. Nataka nione propaganda ya mwendelezo kuhusiana na ICT ya Selemani Mwalimu. Sikilizeni. Mimi ninachoweza kukisema kitu kimoja. Viongozi wa Simba wamepata bahati kuwa na mashabiki ambao wanaipenda sana timu yao. Lakini katika kitu kibaya zaidi, wana Simba hao washabiki ni wepesi sana kupumbazwa. Leo hii baadhi ya wana Simba wanaanza kuaminishana kwamba Doumbia ni mali. Uongo kabisa. Uongo kabisa. Mimi naambia haya maneno yangu mtakuja kunikumbuka Oktoba kwenye mziki wa Yanga na Simba.
Lakini kauli ya mjumbe ili ikose uhalali inabidi Selemani naye afunge huko.
Sambamba na hilo, Selemani Mwalimu ukimbeza, kwani Selemani Mwalimu wakati uko Simba alikuwa ni regular starter? Yanga ni kama Bayern, wakikuona na wako wanakuvuta na kudhoofisha wewe. Unaelewa vizuri? Wanachokifanya Bayern kwa Dortmund kila mmoja anaona. Unaelewa vizuri? Wakajua Robert Lewandowski ni wa moto, si ndio? Wakamnyofoa wakamleta pale. Dortmund umewaona. Kwa wanachokifanya Yanga ni kukudhoofisha nayo. Wale wakakuchukua kule wakakuleta huku, kaa benchi pumzika. Wao wachukue ndoo. Kwa nini? Target yao Yanga ni kuchukua ubingwa. Walimchukua Chama, akafanya nini huko? Uongo kweli? Lakini walimdhoofisha mpaka leo amekwenda kurudi kule na leo na Simba hawamtaki. Kulingana na kiwango chake. Yes. Na waambie ni kweli. Kwa hii Simba ilivyo itafungwa sana na Yanga. Labda ibadilike. Na waambie ni kweli. Labda ibadilike.
Hata hiyo mwezi wa 10.
Libasse sawa, yani kwangu mimi Libasse ni sana ilizi ya mganga, ikipotea mtoto kafa Simba. Unaelewa vizuri? Yaani haiwezekani timu hiyo mchezaji mmoja anakuwa man of the match kila siku huyo huyo. Leo Yanga unamchagua nani? Nakuuliza wewe, kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya leo unavurugwa wewe. Unatamani umpe Kangwanda, unatamani umpe Max, unatamani umpe Cheick Toure, unatamani umpe nani? Kila mmoja na kiwango bora. Na ndio maana nikasema, naendelea kwa kusema tena, wanaomsifia Chilambo, Chilambo ninamuelekeza, atachagua yeye amkabe Boka au Yao au Kangwanda, atachagua yeye. Si mnasema mchezaji mzuri? Wanakutana Oktoba.
Kuna muda anaingia katikati
Nisikilize, umemwona Yao Kouassi alichokifanya? Yao Kouassi kuna muda hujui ni namba 11 au ni namba 7 au ni namba 6.
Kama Chilambo.
Narudia tena, quality ya Yao Kouassi. Yao Kouassi mmoja, Chilambo 7. Kama mtaki basi ondokeni na kamera zenu.
Kwa